Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuweza kufika hapa wote, na pia naishukuru management yangu ya CBM kwa kuweza kunipokea kama msanii wa muziki. Hapa siongei kama msanii wa comedy au mwigizaji, lakini hayo maswali mengine ya comedy au ya uigizaji mtaniuliza nyie. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania au mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kila siku kwenye kazi zangu za comedy, rasmi naingia kwenye tasnia ya muziki na nikiwa chini ya management ya CBM. Watahakikisha wanasimamia kazi zangu za muziki mpaka pale nitakapofikia. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa kuweza kutambua au kuniamini kuniweka kwenye management yao, na vile vile nitahakikisha nafanya kazi kama ambavyo inatakiwa mpaka nihakikishe natimiza malengo yangu ya kwenye muziki. Sitaki kuongea mengi sana, nadhani haya niliyoongea yametosha, lakini nataka niwaachie maswali nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ninaamini mna mengi sana ya kuniuliza kutokana na ukimya wangu mwingi na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye tasnia yangu ya comedy. Karibuni sana na wakaribisha kwa maswali. Au kabla ya maswali, napenda pia kumkaribisha Simko hapa aweze kuongea mawili matatu ili twende sawa. Karibu Simko.
Mimi cha kusema kwanza, tayari nilikuwa nimeshamkaribisha Ebitoke wakati tuko kwenye harakati za
Imba, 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 imba.
Najua ushatoa CCM.
Mpo tayari wote? Wote? Tayari, si ndio? Karibu utoe flavor yoyote ya uimbaji.
Hata CCM.
Mimi nikiwa nawaimbia, tafadhali wasicheke.
Haya, sawa.
Atakayecheka tunamtoa nje.
Ila ukituchekesha tutacheka.
Atakayecheka aondoke na nauli.
Ima mama.
Kesho saa 7 kamili kwenye Planet Bongo East Africa watakuwa live pale, tutaiachia audio rasmi na video itatoka Ijumaa ya wiki ijayo.
Sawa, tuko pamoja.
Sorry, mic zimedondoka.
Naacha komedi kweli.
Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo.
Sawa. No. Mmesikia, lakini mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Nimekujibu kwamba siko comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndo naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti.
Kiasi chake
Lakini nimeimba, nyimbo yangu utaisikia. Umenielewa?
kwa sasa hivi nimekuelewa, lakini pia
Naomba tuwe tunaenda kwa mtiririko kidogo.
Jamani,
la mwisho namalizia.
Wewe ulikuwa umeshauliza, naomba madam kule.
naombeni heshima kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo. Heshima kidogo.